Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba ama tukiwa bado katika kaunti ya Mombasa ni kwamba hatimaye jumla ya wanafunzi 1055 wa shule ya sekondari ya wasichana ya Mama Ngina jijini Mombasa sasa wameanza rasmi masomo ya muhula wa kwanza katika shule mpya iliyojengwa kwenye eneo la Shanzu. Shule hii ya kisasa iko katika ardhi ya ekari 20 iliyotolewa na shule ya sekondari ya wavulana ya Shimo la Tewa ambayo sasa ni shule jirani. Shule zote mbili ni za kiwango cha kitaifa. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Mwanahamisi Omar, shule ya awali iliyokuwa katikati ya jiji la Mombasa mtaani wa Kizingo ilikuwa ndogo mno, na hivyo shule hii mpya itakabili changamoto ya msongamano wa wanafunzi.
We work smart with little supervision, let us set our brains in motion. We excel beyond dimension, we shall not stop on the way until we reach our destination.
The other school, there was so much congestion because you see it was a smaller school. But now, thank God, we've gotten a bigger and better school. I see this school will help many students read, and it will also help us in our different own capacities.
Will do better because of the challenges that we had on the smaller school, which is our old school. So we had the challenges of congestion, and with congestion we have issues of mental, we have mental health, fatigue, students becoming aggressive in some way. So they'll be free because of participation in issues to do with games and co-curricular activities.
Having relocated from the old school to this new school in Shanzu. Initially, we were in Kizingo on a less than an acre piece of land, and now we are here on a 20-acre piece of land, thanks to Shimo La Tewa Boys who donated this land to us. Most of the girls have reported back to school today. We have over 800 of them, that is from 2, 3, and 4. Form ones will report on Monday. And we are super excited. All of us are excited because of the size of the school, the buildings and everything else. We are all happy to be here.